Ni mchezo mzuri kwa sababu tuna timu mpya kabisa na pengine ni mara yao ya mwanzo kucheza mechi kubwa. Kwa hivyo nafikiri tumefanya vizuri na tuna muda wa kutosha wa kuweza kufanya preparation kwa sababu ya ligi.
Umejifunza nini kwenye mchezo huu?
Unajua hao wanaitwa watu wa kupapasa papasa, wanacheza chachi zao za haraka na tumejifunza mengi namna ya speed yao ni nzuri sana hasa katika katikati na wanavyoshambulia. Kwa hivyo wametupa funzo kuweza kujipanga vizuri na tumeweza kuona makosa ya defense yetu. Nafikiri wametufanya tutakuwa imara zaidi na tumeona mapema na tuna kipindi kabla ya preparation ya ligi tutaweza kufanya marekebisho.
Lakini hata hivyo hii mechi imetusaidia sisi kidogo kuweza kupata confidence kidogo pia na hata mastrikers wetu kujaribu kutafuta magoli na kuweza kuyatumia na kutumia nafasi tulizopata. Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini tutajipanga tuweze kupata matokeo.
Kisanga, anza endelea.
Asante.
Kwa upande wa mchezo umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, tumepata matokeo mazuri. Tunawapongeza timu ya JANG'OMBE Boys, wamecheza vizuri pamoja kwamba wamepoteza, lakini ni timu ambayo inaonekana future ni nzuri. Na kwa sababu ndio wanataka kuanza mazoezi, nadhani bado katika pre-season. Kwa hiyo wamekutana na timu ambayo iko kwenye mashindano already. Kwa hiyo hatuwezi kushindana sawa kwa sababu sisi tuko kwenye competition, wao ndio wanaanza ku build up. Lakini wana timu nzuri, naamini kwamba watakapokuwa wanajipanga baadaye na mazoezi wameyapata mechi ya leo yatawasaidia katika mwanzo wa kucheza mechi zijazo.
Kocha amekuwa mzoefu mpaka timu ya taifa Tanzania na timu mbalimbali. Kwa vijana hawa boys ulivyowaona, unafikiria wapo wachezaji ambao pengine huenda wakaja kuwa tegemeo katika timu ya taifa Tanzania?
Wachezaji wengi wanaweza kuwa na mategemeo ya kuweza kucheza timu ya taifa, na timu ya taifa wakati mwingine nasema ni bahati, unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini usiitwe kwenye timu ya taifa. Lakini ni kwamba bado wana muda mrefu wa kuweza kujiongezea performance zao, kwa maana kufanya mazoezi ya bidii, mazoezi ya nguvu, mazoezi ya kasi na uwezo kumiliki mpira. Watu wa Zanzibar sina shaka nao, wana uwezo mkubwa tu, lakini shida kidogo kwenye kasi na kwenye nguvu. Kwa hiyo inabidi waongeze jitihada katika kujiongezea nguvu, kufanya mazoezi ya nguvu ili wanapokwenda kucheza mpira waweze kujilinda na wenyewe wanaweza kulinda mpira.
Tayari.
Tayari anza.
Mimi naitwa Emmanuel Martin. Na tumefurahia kuja Zanzibar na jinsi mapokezi tuliyopata na wenyeji wetu JANG'OMBE. Tumemaliza mechi salama, japo tulikuwa na uchovu wa safari wa kutoka Dodoma kwa sababu tuliunga safari. Pamoja na kuunga safari, lakini tumefurahia mapokezi tuliyopata. Tumekuja hapa, tumefanya mazoezi kwa sababu ya kujiandaa na mechi yetu na KMC. Hilo ndio kubwa leo tulikuwa tumeletwa huku na sherehe ya wenzetu kuweza kujumuika na wamoja.
Martin, wadau wengi wa soka Zanzibar baada ya kuitwa Zanzibar Heroes 2017, lakini kutokana na matatizo yako majeraha kwa hujahudhuria huko. Wengi wakanajiuliza timu ya taifa Zanzibar huitaki ama kitu gani?
Hapana, sio kama siitaki, nilikuwa naumwa na nilipokuwa niliheshimu sana maamuzi niliyokuwa nimeitwa na nilifurahi sana nijumuike na wenzangu, lakini nilikuwa kutokana na injury sikuweza kuhudhuria tena, lakini ningepata nafasi ya kuitwa ningeweza kuhudhuria.
Kwa hiyo ni kusema kwamba mwalimu akikuita upo tayari.
Nipo tayari kutumikia kwa sababu Zanzibar mimi kwangu mimi ni nyumbani. Licha ya kuja kucheza tu pia nina ndugu ambaye wapo huko.